Uchebe, Yanga mambo vipi?
Bwana, mimi niko njema, niko bie kama ndevu zangu umeziona zinawaka na zina thamani kuliko klabu ya Simba Sports Club.
Mimi naziona vizuri. Ah, wewe Uchebe wewe. Mbona unataka kugombana na watu?
Wewe sio nagombana. Nani anayebisha? Ndevu zangu ni za fedha nyingi kuliko klabu ya Simba. Nasema leo waipeleke kama ilivyo.
Ishinde thamani ya kina Elie Mpanzu.
Wewe Mpanzu jana ameonekana pale. Hivi leo hii uwekewe Kande, uwekewe Mpanzu, unachukua kipi? Kuna Kande bakuli hapo, kuna Mpanzu hapo, unachukua kipi? Lishe kwanza bro. Kula ushibe kwanza bro. Unachukua Kande. Umenielewa? Yule wamemkosea kumpamba na kumjaza. Mimi nilimwambia Mpanzu usiingie kwenye 18 zao, usiwasikilize hao, na wajua vizuri ni wanafiki. Jana wamemwambiaje
Unamaanisha nani aliyomponza Mpanzu?
mashabiki na viongozi wao? Eti Yanga tumkabe Mpanzu ndio tupate pointi 3. Jana amefanya nini? Jana amefanya nini?
Kwani kumuona? Kwani kumuona?
Mimi kuna wakati nilifika nilisahau kama Mpanzu yuko ndani. Umeelewa? Nilisahau kabisa. Labda ingetoka kadi ya njano kwake ningeweza kumuona. Hakuonekana kufanya chochote. Haya, timu nzima dakika 90 shoot on target moja. Nadanganya mwandishi?
Udanganya.
Shoot on target.
Inaashiria nini hiyo?
Kwanza nikwambie, nakupa kitu moja. Tumewafunga mara 5 jana. Mara ya 5.
5.
Katika mara 5 kwetu wamepata goli
Hebu Uchebe rudia.
mawili. Nilisahau. Nitaka niwashushe hadi mwisho. Hadi niwaone kama Ken Gold. Magoli mawili. Yaani tumecheza nao mara 5. Magoli haya mawili.
Mawili.
Shoot on target hizi 3.
Yaani unazungumzia ile mlio wafunga 5 5-1 na hii. Hii si mmewapiga mtungi.
2-1 ile.
Na ile 2-1.
Baada hapo wamepata goli. Wamepata goli.
Hiyo ndio furaha ya Young Africans.
Ngoja. Wamepata goli. Goli 11 tumewafunga. Wao magoli haya. Unasema mimi na yeye ni watani.
Hiyo tani ndio.
Sikiliza. Simba ndio mke wetu halali wa ndoa. Niwe na hela, nisiwe na hela namtumia. Niwe na hela, nisiwe na hela namtumia. Ninavyotaka. Hamna masharti.
Kwani Uchebe, kilichowakwamisha Simba kwa Young Africans ni kipi hasa? Ama nani ambao unaona kwao ndio ilikuwa tatizo mpaka wameshindwa kuvunja mfupa mgumu kwa Young Africans mara ya 5 mfululizo?
Wana timu mbovu, uongozi mbovu, mashabiki wabovu.
Yaani wote wabovu.
Wote wabovu. Simba Sports Club mbovu. Mbovu, mbovu, mbovu.
Wanakusikia Uchebe?
Simba Sports Club mbovu, mbovu, mbovu. Mashabiki wabovu, wachezaji wabovu, uongozi mbovu. Yaani ni bovu tu. Ndio maana niliwaambia Simba hii kama kuna mtu ataweka hela akasema Simba ipo siku watamfunga Yanga, hizo hela awekeze kwenye kilimo.
Bwana we, Jayrutty ameshawekeza wekundu wa Msimbazi kwa mabilioni ya fedha. Unataka arudi nyuma?
Sikiliza. Wale jamaa, unajua mwenyekiti wao aliwaambia mambumbumbu. Mimi leo nasema ni wabovu. Unajua kitu kibovu hakina uwezo wa kufikiri. Umeelewa? Hakifai. Leo Jayrutty wanasema Amewekeza. Msimu unaanza 25 26 tunaenda kwanza. Mtaniambia Uchebe ulisema Simba wanaendeshwa kijinga, hawana mipango mikakati. Angalia management ya Yanga ndio unajua future yake anataka nini. Simba ni jengo lililopoteza mwelekeo, linaufa. Leo hii nawaambieni viongozi wa Simba, kama wakifika wiki la Jumatatu washukuru Mungu.
Mnawafanyaje sasa tena viongozi? Yaani nyie Yanga mnawataka viongozi wa Simba, mnawatakia nini?
Sikilizeni, viongozi wa Simba wakifika wiki la Jumatatu washukuru Mungu. Mimi najua yote, mipango ya mikakati ya hao mashabiki wabovu naijua. Wakifika wiki la Jumatatu washukuru Mungu. Unajua utofauti wa Yanga na Simba ni hapa, sawa? Ni hapa. Yanga tuna uongozi bora, tuna timu bora, tuna mashabiki bora.
Uchebe, niambie kwenye eneo la maamuzi ya muamuzi katika mchezo wa dabi wa siku ya tarehe 25 dhidi ya Wekundu wa Msimbazi. Kwako kiwango cha muamuzi unakitafsiri vipi?
Mimi nampa 100%. Alitafsiri sheria kwa vizuri kabisa. Kama kuna makosa ni yalitokea mimi sikuyaweza kuyatambua, is okay. Sio mtafsiri wa sheria zote, siko vizuri kwenye sheria 17, lakini ukweli utabaki kuwa ndio mwamuzi bora. Hata waamuzi wetu wajifunze kwa waamuzi hawa. Simba walikuwa wanajaribu kudanganya, lakini wakaambiwa sisi sio hapa, sio local referee, ni international referee. Umenielewa? Haya, nakupa nyingine, nakupa nyingine. Simba hii, Simba hii, umenielewa? Simba hii ichezeshwe na referee mwenye beji ya FIFA haonekani. Unajua hiyo? Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, hii Simba tutaitumia tunavyotaka, tutaitumia tunavyotaka mpaka sisi tutakaposema vikombe vimejaa Jangwani,
Mpaka mtakaposema.
vikombe vimejaa Jangwani, ndio tutasema basi kuitumia Simba. Ila vinginevyo tutaitumia Simba tunavyotaka kwa muda wote na saa yote, mpaka sisi tuseme sasa, jamani, inatosha, vikombe Jangwani, jengo halitoshi, tutafute nafasi nyingine ndio tuendelee kuwatumia Simba.
Shukrani sana Uchebe.
Asante.